La pili ni masuala mazima ya kutunza siri zetu za serikali. Hii imekuwa kama maradhi. Dokumenti za serikali tunazikuta kwenye mitandao. Watu wanabishana huko, mtu anaenda kuchomoa document, inapigwa picha, inawekwa kwenye mtandao, ushahidi ni huo. Kama mnabisha, ushahidi ni huo. Sasa hili halipendezi na hakuna serikali inaendeshwa hivyo. Serikali inatoka kwenye ofisi zetu inaingia kwenye mitandao. Hatuendi hivyo. Kwa naomba mkalisimamie hilo. Na makatibu wakuu tukikutana nao tutawahimiza kwenye hilo. Kudhibiti siri za serikali, ziwe za siri classified, hata zile ambazo si za siri haziko classified. Tunatakiwa mambo ya serikali yaishie ndani ya serikali. Jengine ni kujenga utamaduni wa kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa kazi mbalimbali za serikali na kutatua kero za wananchi. Ndio kazi yetu. Ndiyo kazi yetu. Kulikuwa kuna utaratibu wakati tunaomba performance report kwenye sekta, basi itakusanywa kusanywa, kila mtu na takwimu zake, inakusanywa, inaletwa. Lakini ukifuatilia kivingine unakuta takwimu zilizoletwa sizo zenyewe, aidha outdated au hazipo, zimepikwa pikwa kwa sababu ripoti inatakiwa peleka. Kwa hiyo naomba kila mmoja asimamie sekta yake. Tunapotaka ripoti ya utekelezaji, basi iwe ni ripoti ya utekelezaji. Lengo ni kujua tunazishughulikia vipi kero za wananchi. Wote tuko hapa kushughulikia wananchi, pamoja na kujishughulikia wenyewe, lakini kubwa ni wananchi. Sasa sisi tumeweka sisi wenyewe mbele, wananchi nyuma. Kwa hiyo kuna hilo. Lakini jengine ni ufuatiliaji wa karibu wa miradi yetu. Tuna imani sana na watu wetu walioko kwenye field, walioko kwenye zones. Unataka ripoti anakuletea hivyo ilivyo. Sasa bila ku cross check au nini, unaichukua ripoti hiyo hiyo unaipeleka mbele, aidha inakotakiwa au bungeni, alafu tunajikuta bungeni tunaumbuliwa pale serikali. Haliko hivyo, hamwendi kwa watu, hamtafuti nani taarifa, ni hivyo. Lakini huku mmejikunja, mmeandika taarifa, imeshakwenda. Kwa hiyo niombe sana muwe na uhakika na kile mnachokisema mbele ya umma kwamba ndicho chenyewe na ndicho sahihi. Swala jingine ni kutoelewana baina yenu. Sijui mna maradhi gani ndugu zangu. Waziri na naibu waziri hawaelewani. Waziri na katibu mkuu mambo mbalimbali. Katibu mkuu na naibu wake hatua mbalimbali. Hili mimi silielewi, kwa sababu kila mtu yuko pale kwa qualifications zake, kila mtu yuko pale ameonekana anaaminika, kila mtu yuko pale ameonekana anaweza kufanya hiyo kazi. Sasa kama ni waziri umewekewa wadogo zako, hao wadogo zako ni wa kuwalea, ni wa kuwafundisha, ni wa kwenda vile ambavyo sekta yenu inatakiwa iende. Lakini kinachotokea huko ni migongano. Waziri na naibu wake migongano. Mnagombania na safari. Safari kwa yangu anakwenda yeye tu, mehanipi. Mnagombania na sijui kitu gani. Mnagombania na sijui kitu gani. Wakati sekta ni kubwa. Gawana maeneo, kila mtu akashika eneo lake, mkafanya kazi, waziri akacoordinate vizuri na sekta ikaenda vizuri. Kwa hiyo migongano ndani ya maeneo yenu mimi sielewi ya nini. Mimi mwenzenu nishawahi kuwa waziri huko. Nimeingia tu kwenye siasa nikawa waziri, lakini sijawahi kugombana na wachini yangu, sijawahi. Kwa sababu najua nafasi yangu, najua na nafasi zao. Kwa hiyo ukijijua wewe ni nani na nafasi yako ni nini, hamtagongana. Lakini la pili, wakati mwingine mnagongana kwa maslahi. Sekta ina maslahi, waziri anang'ang'ana, katibu mkuu anashika kwake, naibu yuko katikati, hapati kitu, na yeye anaanza sasa ugomvi. Mbona mimi sipati? Mbona hiki kimepita? Mimi sijakiona. Mbona hiki kimegaiwa? Mimi sijaona. Mbona hiki? Na wakati mwingine mnagombana si kwa haki zenu, Ni kwa haki za wananchi mnazozigrab, lakini huko kwa sababu mgao hawendi sawa, mnagongana. Wengine mna vitu tu, kwa mfano kwenye utalii, kwa mfano nasema, kwa mfano kwenye utalii kuna ugawaji wa vitalu. Waziri anataka agawe vya kwake, pengine kishapata fungu lake, katibu mkuu naye kishachukua la kwake. Kwa hiyo ugawaji unakuwa sasa vuta ni kuvute. Nimesema kwa mfano, sina hiyo kesi juu ya meza, huko nyuma yalishatokea kwa mfano. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ya aina hiyo ambayo yanakufanya mgongane. Nadhani Mkenda atakuwa anajua zaidi, nilivyosema utalii na vitalu, atakuwa anajua zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, nendeni kasimamieni. Mara moja nilisema kwenye baraza la mawaziri, nikasema mimi najua kila mbuzi hula urefu wa kamba yake. Jinsi kamba yako inavyokuruhusu ndivyo unavyokula. Lakini nikawaambia, mbona mnakula sana? Mnavimbiwa. Si kweli kwamba hampati kwenye maeneo yenu, mnapata, lakini jipimie, jipimieni. Kuna mambo yanafanyika ni kufuru. Kwa mfano lile nilolisema la ujenzi wa meli. Meli moja kuna kiji agent huko pembeni kinalipwa milioni 2 dola kwa kila meli. Hiyo ni nini? Hiyo sio sawa. Sio sawa. Sijui kuna ujenzi wa barabara. Pesa itagaiwa kwanza we, barabara ikienda ikijengwa inakuwa compromised, viwango vinakuwa compromised. Na sio barabara peke yake, na mambo mengine na mengine na mengine. Pesa inagaiwa kwanza kabla mradi haujafanywa. As a result, mradi unakuwa compromised. Na ndio maana sekta inakuwa ya mtu mmoja. Kuna mradi mkubwa, basi serikali yote wanakuwa wasemaji wa ile sekta. Ukiangalia kwa undani, kila mmoja akishakwenda kumuona aliyepata hiyo tenda kwa wakati wake, kwa hiyo maneno yanakuwa mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, lizingatieni hilo. Lakini kuna swala la kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na ushauri wa wataalamu katika utendaji wa kazi. Tunapokwenda kufanya kazi zetu, kuna sera za nchi ndizo zinazotuongoza. Na hapa kwenye sera nizungumze kidogo. Sera nyingi ni za zamani sana. Nyingi ni za zamani sana. Kwa hiyo hata katika kufanya kazi zetu sijui kama hizo sera tunazifuata au la. Kwa hiyo niwaombe kwamba kila mmoja kwenye sekta yake akaangalie sera inayomuongoza kwenye sekta yake. Kama ni ya zamani tu update. Maendeleo maana yake ni dynamism, kubadilika jinsi muda unavyokwenda, kubadilika jinsi uchumi unavyotuambia, kubadilika jinsi utambuzi wa watu unavyokuja. Ukiingia huko kwenye maeneo ambayo watu wanasema, unakuta wanayasema mengi, mengine yana maana kuliko tunayoyafanya huku ndani. Kwa hiyo tuwe dynamic.